Na namuona Amunike yani kama Mtanzania tu, ni kama wake Wangoni tu, hata sura. It's all the same. Kwa hiyo tu move jamani, tuitumie hii opportunity, na mimi ndicho nachowaomba. Mheshimiwa Rais, una mwaka mmoja, si ndio? Miaka miwili, mwaka mmoja. Hebu weka heshima kwenye taifa hili, watu watakukumbuka. Tenga kwenye miaka 80 nafikiri ndio tuliingia huko, si ndio? Kwa kipindi chako. Tenga wakati akiwa chuo kikuu pale alikuwa anacheza mpira. Sasa na wewe Zakaria eh? Karia. Karia sasa, Karia huko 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 tufike sisi huko. Tuchukue kombe. Na hapo ndipo heshima ya Karia itaonekana. Otherwise tutakuwa tunacheza mchezo wa ajabu. Waziri, ni kuombe katika kipindi chako angalau tufike huko, kwamba palikuwepo MWAKYEMBE. Tumechoka Watanzania. Kaa tu baba, tumechoka. Na ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje awepo hapa ili timu yetu itakapokuwa inacheza huko aipe support. Hili mimi nawaambia ndugu zangu, sasa mmeingia kwenye mkataba wa ajabu. Si mmekubali kuja hapa, nitafuatilia kweli. Na hii hela milioni 50 nitajua mpaka senti 5 imeliwa wapi na ole wake wa ile. Nasema ukweli. Siwezi nikatoa hela milioni 50 ya serikali ya walipa kodi, ninawalipa halafu wapeleke watu wengine wakachezee tu huko. Nataka ikatumike kwenye matumizi ya hawa vijana kuwa trend. Wakacheze kweli, kama ni kula mpaka msuli unenepe kama kiazi, ale mguu uwe mkubwa, akafunge magoli. Na Lesotho naye ikatufunge. Itakuwa ni aibu. Nitajuta kwa nini nilikuja kuwaona. Kwa sababu watatoka pale ya Magufuli awapa mkosi wale vijana wamepigwa 10. We are supposed to change. Nawaambia seriously kwamba huwa ni aibu mno. Kufungwa ni kitu kibaya. Sasa vijana ni waombe.